Kwingineko, kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale amewataka wabunge kukoma kuwahadaa wananchi kuhusu utekelezaji wa asilimia 16 ya ushuru kwa bidhaa za mafuta. Duale amewataja wabunge kama nduma kuwili wanaojitaja hamnazo ama wanaojiita hamnazo, ilhali sheria hiyo iliidhinishwa na bunge mwaka 2016. Duale amesema kuwa hatomwandikia barua spika wa bunge kutaka vikao virejelewe kwa kama wanavyotaka baadhi ya wabunge.
Mimi nikiona wajumbe wanatoa machozi karibu na raia, hiyo ni unafiki. Hiyo ni unafiki. Raia wanaweza wako na haki ya kulia, lakini wewe mjumbe, nimeona mwingine ameandika barua kwangu ati ni recall the house. Hata procedure hawajui. Hata nikiitisha nyumba nitafanya nini mimi? Sheria imepita, iko State House. Sasa wajumbe wawache kuwa wanafiki. Wamepewa na katiba vipawa ya kusaidia wananchi. And they must tell the country, they must be very honest. If they pass the 2018-2019 budget, they must tell the country how that budget will be financed.